Labda niseme mimi kwanza sikuwahi kumuona hivi macho kwa macho huyo Mwalimu Nyundo, na sana nilimfahamu kupitia nyimbo zake. Tangu ule anaanza kuimba, tangu wakati ule naanza kuimba nikiwa mdogo, walimu wakifundisha wanaambia huu ni wimbo wa Nyundo. Nilikuwa napenda sana kuangalia mtunzi ni nani. Sasa nikaa mpaka naweza nikisikia melody najua huu ni wimbo wa Mwalimu Nyundo.
Nyundo.
Nikisikia melody najua huu ni wimbo wa Mwalimu Nyundo. Kwa nikatokea tu kumpenda. Yeah.
Hivyo tu.
Hivyo yani kwa kweli ulikuwa unaweza kunisikilizisha nyimbo za watu tofauti tofauti wakati ule kulikuwa na watu kama kina Songolo, kina Songati, kina Kalu, na watu wengine ambao wachache nawakumbuka. Lakini basi mimi nilikuwa navutiwa sana na nyimbo za Mwalimu Nyundo.
Katika safari yako ya utunzi, hebu tuambie kidogo, ulianza kujishughulisha na masuala ya utunzi ilikuwa mwaka gani, na wimbo wako wa kwanza kutunga ulikuwa ni wimbo gani, na ulijisikiaje ulivyomaliza sasa watu wanaimba?
I say, hili swali la uchokozi sana. Kikweli niseme wimbo wangu wa kwanza niliuandika nikiwa Morogoro. Ulikuwa ni wimbo leo mjini mwa Daudi kazaliwa Bwana Kristo mfalme wetu ndiye mkombozi wa dunia. Lakini wakati ule nilikuwa hata ile elimu kabisa ile sasa, yani kama ningekutana nao leo ningeuchana ule wimbo. Lakini basi kumbe ndipo nilipoanzia. Lakini naweza nikasema baada ya hapo nilianza kutunga mwaka wa 98. Mwaka 98 hapo nilianza kuandika vizuri sasa chini ya Mwalimu Gauki. Nikatoa wimbo kama Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, ukarekodiwa na kwaya Mtakatifu Yosefu pale St. Joseph Cathedral. Nikatoa wimbo kama Chakula cha Mbingu, ukawekwa katika kitabu cha Shikwaka wakati ule, japo Mwalimu Mkomagu aliufanyia marekebisho fulani. Kwa hiyo naweza kusema walau rasmi mwaka 98 nimeanza kuandika.
Na wewe binafsi ulijisikiaje sasa, kwa mfano kama hivyo umeandika wimbo, kwaya imeenda kurekodi au watu wametumia kwenye ibada?
Of course nilijisikia vizuri kwamba sasa watu wanaimba na wamerekodi wimbo wangu. Unajua ni kama vile unapoenda kurekodi CD yako afu kasikia inachezwa katika chombo fulani cha radio, unajisikia faraja. Kwa hiyo wimbo wangu kurekodiwa, kuimbwa na kwaya tofauti tofauti, nijisikia vizuri, japo sasa hivi naona ni kitu cha kawaida tu.
Kwa sababu umeshakuwa nyimbo zako sasa zime.
Yeah, naona ni kitu cha kawaida kwa kweli.
Katika tungo zako ambazo umewahi kutunga, ni tungo gani ambayo unajivunia ukiiona au unapenda sana kuisikiliza?
Labda niseme nimekuwa na nyimbo nyingi afu nyingi naziona ni nzuri. Lakini labda niseme wimbo mmoja ambao kwangu ni kama una historia. Sio kwamba ni wimbo wa ajabu sana, lakini ni Zaburi, E Bwana unisaidie hima. Huo ni moja ya nyimbo zangu ambazo nakumbuka hata wakati tunaurekodi na kwaya Familia Takatifu, kiukweli nilishindwa kuuimba. Na ilikuwa kwamba tulikuwa tumekubaliana na Mwalimu Dismas kwamba niucheze, lakini nilishindwa kuucheza na nilishindwa pia hata kuuimba kwa maana kurekodi. Kwa wakati wao wanaimba mimi nilikuwa nje. Ni kutokana na mazingira ya wimbo wenyewe jinsi ni wakati huo wakati nautunga.
Dadavulie kidogo, ulikuwa katika mazingira gani wakati unatunga huo wimbo?
Nisingependa kulisemea hili kwa sababu linaweza likagusa familia moja kwa moja, lakini basi itoshe kusema nilipitia changamoto kubwa sana ya kimaisha wakati ule nikiwa Dar es Salaam. Nikajiona kama mtu ambaye sasa, yani ile marehemu Tupac anasema all eyes on me, yani nilijiona kama vile ninahukumiwa na sina msaada wowote. Na ndio maana nikalalama mbele ya Mungu, e Bwana unisaidie hima. Yeah.
Sawa. Tunafahamu bila shaka wewe pia ni unafundisha kwaya mbalimbali, na katika safari yako ya muziki umeshapita katika kwaya mbalimbali. Tupitishe kidogo katika historia yako hiyo ya muziki mtakatifu, hasa katika kwaya ulizopitia na vitu ambavyo umeshawahi kufanya katika kwaya hizo.
Kama nilivyosema.